Tunaenda zetu. Inna fi dhalika, baada ya kufika sanduku mbele ya Taluti, Allah anasema kupitia mtume wake, inna fi dhalika, hakika katika tukio hili la kuletwa sanduku mbele ya Taluti, la ayatan, kuna mazingatio, kuna dalili, kuna ushahidi, lakum, kwenu nyinyi munayekataa uteuzi wa Taluti, lakini utapatikana ushahidi kwenu, in kuntum mu'minin, kama muna sifa ya imani. Mkiwa na sifa ya imani, huu utakuwa ushahidi tosha, lakini kama hamna imani, basi hata hamwezi kuamini mpaka hapo. Shafahamu eh? Na hili ndiyo tatizo, mashekhe zangu, walimu wangu, baba zangu, tunakwama sana sisi kwa sababu imani hatunayo. Sawa? Anazungumza Mwenyezi Mungu katika Suratul Anfal, innamal mu'minuna, hakika si vingine wenye kusifikana na imani, na Mungu anatambua imani zao. Alladhina, ni wale watu ambao kwamba idha dhukira Allah, akitajwa Mwenyezi Mungu, wajilati qulubuhum, nyoyo zao zinaingia hofu, wanamuogopa Allah. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na zikisomwa kwao wao aya za Mungu, zadatuhum imana, aya hizo zinawazidishia imani. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na maisha yao yote wanamtegemea Allah kufanikisha biashara zao, kufanikisha maisha yao, kupata mtoto, kupata mke mwema, kupata chochote. Ala rabbihim yatawakkalun. Watu wenye sifa hizo ndio Allah anasema ulaika humul mu'minuna haqqan, hawa ndio waumini wa kweli. Kwa hivyo kusema tu mie mwanachama wa Yanga, siku ya uchaguzi watu watahakiki vile kadi baba, Kama kadi yako imekufa utaambiwa kaa huko, huwezi kwenda kumchagua kiongozi unayemtaka. Yale maneno tu kusema mimi muumini hayajakupa imani mpaka matendo yako. Na hapa ndio watu wanapogombana siku hizi, sisi salafi, sisi ansaru sunna, sisi sijui tariqatul qadiria, sisi sijui ibadhi, sisi sijui mashia, sisi sijui hivi na hivi. Haulai kulluha alasmau, haya ni majina tu. Ukijiita salafi wewe si ndio uhakika kama Omari? Ukijiita answari wewe si ndio uhakika kama hao maanswari? Ukijiita wewe labda Kadiria, sio kama huyo Abdul Qadiri mwenyewe au bwana Junaidi al-Baghdadi. Vyovyote utakavyojiita, hilo ni jina tu umejipachika. Sisi hatuliangalii jina lako, tunaangalia musamma. Ukijiita mie salafi kweli, jina halikubebi tu. Hata mimi naweza nikaitwa hapa salafi nikaitwa Abubakari Siddiqi, kwani kweli halikubebi jina. Kwa hivyo tunakiangalia kile kilichoitwa. Mimi salafi kweli, unakwenda alivyokwenda Umar, unakwenda alivyokwenda Abubakar na wengine masalafu waliotangulia. Ukisema mimi mtu wa tarika, tarika gani? Mie Shadhil. Wewe uko kama Abul Hasani Shadhil aliyekuwa anasoma Qur'ani akimdhukuru Mwenyezi Mungu, ana makarama. Ukisema mimi ndio Abdul Qadir Jailani, kweli ni wewe? Abdul Qadir mwenyewe anasema ukitaka nikupende uje katika maeneo yangu, maeneo ya Abdul Qadir, wakati wote ni kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Uko hivyo?
Mimi Ibadhi, huyo shekhe mwenyewe Muhammad al-Abadhi, wewe unamfuata sawasawa, kwa sababu haya yote ni majina. Wala wao wenyewe hawakutaka tuitwe sie masalafi. Au akina Abubakari wakusema tuiteni sie masalafi hivyo, hawakusema. Wala huyo Abdul Qadir mwenyewe hakusema jamani mie Kadiria na mtu anonifuata mie Kadiria. Wala Shafiia, huyu Shafii hakusema jamani nifuateni mimi, nimeanzisha timu yangu hii inaitwa Shafiia. Haikuwa hivyo kama huelewi. Kwa hivyo usishughulike na jina baba. Ismun na musamma ni vitu viwili tofauti. Nawaambia wale ndugu zangu wasiwakufurishe wenzi wao. Jina si ndio uhalisia wa jambo. Sisi tunataka tukuone unashikamana na mafunzo ya Mtume, unashikana na kitabu cha Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Hapo ndio tutakuona kwamba wewe umesimama katika haki, hata kama ukujiita salafi, hata kama ukujiita answari, hata kama ukujiita wewe Shafii, hata kama ukujiita Hambali. Ukishikamana na kitabu na sunna, wewe tayari utakuwa unaifuata dini ya Allah vyovyote utakavyokuwa. Kuna watu wanadai hawana madhehebu, kuwa hana madhehebu maana yake sio Muislamu. Kwa hivyo usimtukane mtu ukamuona afai eti kwa sababu hayuko katika salafi yule, hayumo katika haki. Wala salafi ni jina tu, sisi tunaangalia musamma. Lakini inawezekana mtu asiweze kujua maana ya ismu na musamma, anaweza akawatafuta wanaojua wakamfahamisha nini maana ya ismu na nini maana ya musamma. Anaweza mtu akadhani kama tunapiga makopo tu, kumbe hapo pana ilmu kubwa ya ismu na musamma. Tayib, inna fi dhalika la ayatan lakum in kuntum mu'minin. Basi walioridhika wameridhika kikweli, lakini kuna wengine bado walimfuata kiongozi huyu kiunafiki. Mwenyezi Mungu anatuambia falamma fasala Talutu biljunudi, alipoondoka Taluti katika maeneo ya Baitul Maqdis, anaelekea sasa kwenda kupambana na majababira. Taluti kashaliongoza jeshi, anaondoka nalo, ay kharaja biljaishi wanfasala an Baitil Maqdis wajawazahu wakanu 80,000, na walikuwa askari 80,000. Akhadha bihim fi ardhi qafratin, alipita nao katika ardhi kavu. Fa asabahum harrun wa atshun shadidu, huko njiani wakapatwa joto, wakapatwa na kiu kikali kweli kweli, wakawa wana uhitaji mkubwa wa maji. Qala, kiongozi wao akawambia, inna Allaha, hakika ya Mola mtukufu, mubtalikum binaharin, anataka kuwatihani. Hapo tunapokwenda usoni kuna mto wa maji. Mubtalikum, ibtilau ni mtihani, Na mtihani una matokeo mawili tu, kufanikiwa au kufeli, si ndio? Mubtalikum binaharin. Na uzuri wa mtihani kumwandaa mtihaniwa kabla ya siku ya mtihani. Inna Allaha mubtalikum binaharin, Allah Mola wenu atawatihani. Hapo mbele tunapokwenda kuna mto, ay mukhtabirukum binaharin wa huwa naharu sharia, unaitwa hivyo mto wa sharia, naharu sharia almashuhur, ni mto mashuhuri mpaka hivi leo, baina al-Urdun wa Palestine. Huu mto uko baina ya Jordan na Palestine. Mto huu naharun, kuna mto hapo usoni. Tunakwenda pamoja eh? Akawambia, faman shariba minhu, yoyote atakayekunywa katika mto huo, falaisa minni, huyo si katika askari wangu tena, na hapa hapa ndiyo itakuwa mwisho wa safari. Sawa. Faman shariba minhu, yani kamanda anataka kupima nidhamu. Je, jeshi linamkubali? Anakwenda nalo pamoja?
Faman shariba minhu, sio kwamba yeye alikuwa na kigudulia cha maji hivyo. Ushafahamu bwana eh? Sio tufunge mikanda, wewe unakula vitu vinono vinono huku tufunge mikanda. Hakuna mikanda hiyo bwana. Umefahamu? Kama mikanda tufunge sote, sio mmoja anapanda gari la mapesa milioni 500 alafu anawaambia watu jamaa tufunge mikanda, hiyo haikubaliki. Kwa hivyo hapa Talut yeye pia ana kiu, lakini anawaambia jamani, hapo usoni pana mto, inna Allaha mubtalikum binaharin faman shariba minhu, yoyote atakayekunywa katika mto huo, anasemaje? Falaisa minni, huyo si katika wafuasi wangu. Maana ya kiongozi aende na anaowaongoza mpaka wale wanaoongozwa waridhike, huyu yuko kwa ajili yetu. Na hapo ndipo Mtume Muhammad alipopata nguvu na ushindi kwa sababu watu walimuona kweli Muhammad si mtu wa kutaka mali. Shafahamu, mtu ameingia katika Uislamu, mwingine hata hajaingia katika Uislamu. Bwana Mtume ameshinda katika vita, wamepata wanyama wengi sana, anampa mtu mpaka ngamia 100. Ngamia 100 usifanye mapesa madogo kwa wakati huo eh? Lakini Mtume yeye hajachukua hata mmoja wa kusema huyu tutakwenda kupika supu na siye nyumbani. Kwa hivyo wewe kama huyu kiongozi kama huyu utampenda tu. Kiongozi hapendwi kwa miguvu. Kiongozi yani watu hawamfuati wala hawampendi kwa sababu ya ukali. Atakayecheka kagongwa, atakayekasirika kapigwa. Hapendwi hivyo kiongozi, badala yake unatengeneza uadui tu. Kiongozi anapendwa kwa kuishi na wale anaowaongoza, kuwaonyesha shida ni za kwetu sote, raha tule sote.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Shafahamu eh? Funga mkanda, funga na we. Tayib, faman shariba minhu falaisa minni, atakayekunywa huyo hayuko pamoja na mimi. Ai faman shariba minhu fala yashabuni, asisuhubiane na mimi. Wa arada bidhalika, hapa kamanda alikuwa anakusudia an yakhtabira iradatahum wa ta'atahum, kutaka kujua utashi wao, taa yao. Alikuwa anataka aone hawa wananitii, hawa wanataka kuwemo katika msafara hawa, kabla an yakhudha bihim ghimara alharbi, kabla hajaingia nao katika uwanja wa mapambano, awajue nao kweli. Maana dunia hii usije ukajifanya wewe cha mbele mbele ukadhani nyuma huko anakushangulia pasua, wewe sema tu tuko na wewe. Kuna siku ikija washawasha baba, ukiangalia huku hata mmoja hayupo, ukiangalia huku hata hawa sio walisema mujahidina hawa. Umefahamu eh? Kaa kwa makini sana, hii dunia ya kinafiki. Umefahamu? Kuwa makini sana, dunia ya nini? Ya kinafiki. Imani yako baki nayo mwenyewe, kuwa na msimamo wako mwenyewe. Kwa sasa hivi asije akakuchunga chunga mtu eti tuandamane, maana yake tunakosa haki fulani. Mwambie nenda wewe. Shafahamu eh? Tuliwashuhudia watu walikuwa wanapewa kampani na watu wale waliokuwa wakipewa kampani walipotiwa katika mamlaka, wale waliokuwa wakipanda wao na kupiga debe wakawa tunawaona wanauza madagaa hapa eh? Umefahamu? Aka huyu mboni anauza samaki, kwa nini auze samaki huyu? Ndio hiyo, ukiangalia nyuma hakuna mujahidi hata mmoja, subhanallah. Ukiangalia huku hakuna mujahidi hata mmoja, unajikuta peke yako eh? Alaika nafsaka. Sasa hivi ni wakati wa kila mtu kupigana na nafsi yake, kusimama na dini yake, asikudanganye mtu. Shafahamu haya? Tayib, alitaka kuwajua hivyo kabla hajaingia katika uwanja wa mapambano.
Waman lam yat'amuhu, yule ambaye hatokunywa katika maji hayo. Na hapa limetumika neno yat'amuhu, maana yake anakusudia kusema neno jingine huko Waman lam yat'amuhu, mtu ambaye hakunywa, fa innahu minni, huyo atakuwa pamoja na mimi. Neno gani? Illa man ightarafa ghurfatan au gharfatan biyadihi. Ile lam yat'amuhu minhu, manake kunywa mpaka kugeuza kama chakula ashibe. Ndio maana akasema neno hilo. Waman lam yat'amuhu, yule asiyekunywa sana maji ya mto huo, fa innahu minni, huyo atakuwa yuko pamoja na mimi. Illa man ightarafa ghurfatan, isipokuwa yule atakayechota katika mto wa maji konzi moja, biadihi, kwa mkono wake, akanywa hilo hilo, basi huyo itakuwa ameondosha ukavu katika roho yake. Safari inaendelea. Tunakokwenda Mungu atatupa maji tu, sawa eh? Hivyo ndio linavyokuwa jeshi. Haya jeshi unataka ukae huko nyumbani kwenu? Haiwezekani. Tunakwenda pamoja. Fa innahu minni illa man ightarafa ghurfatan biyadihi. Anasema nani Mwenyezi Mungu, walipofika pale katika mto, fasharibu minhu, ile kauli ya kiongozi wao hata wakuzingatia. Fasharibu minhu, wakanywa katika mto wa maji yale. Illa qalilan minhum, isipokuwa wachache tu ndio waliotii agizo la kiongozi wao. Aishariba aljaishu minhu illa fi'atan qalilatan sabarat, lilivumilia ala alatsh, juu ya kiu. Wanasema ukitaka boflo uvumilie joto ya bekari, si ndio? Ukitaka pepo usubiri juu ya mitihani katika dunia. Sio tu uende peponi kidezodezo baba, ukeshe usiku. Mama watoto kwanza muache huko, simama uzungumze na Mola wako. Ya Rabbi, mimi ninataka radhi zako. Ya Rabbi, mimi nimeteleza sana nitokako. Ya Rabbi, nimeona sina pa kukimbilia isipokuwa kwako. Ya Rabbi, nakuomba na mimi unipe radhi zako ya Allah. Lia umlilie Mola wako subhanahu wa ta'ala. Sio tu tukaingie pema peponi. Nani anakudanganya utakwenda peponi dezo dezo? Ayatma'u kullu mri'in minhum an yudkhala jannata na'im. Kila mtu anatia tamaa kwamba ataingia peponi tu, basi ataingia peponi tu. Pepo inafanyiwa kazi. Tunakwenda pamoja eh? Wakanywa. Aishariba aljaishu minhu illa fi'atan qalila sabarati ala al'atash. Qala Sudayu sharibati minhu, walikunywa katika ule mto jeshi la askari 80,000 walikunywa 76,000, watu 76,000 walishiba pale katika ule mto. Waliosubiri ni watu wangapi bado? 6,000. 6,000 eh? 4,000. 4,000. Ilo jeshi unaliona namna gani lilivyokuwa mbende mbende tena. Jeshi la watu 80,000 wamebaki watu 4,000, na kiongozi kashasema faman shariba minhu, atakayekunywa falaisa minni, huyo basi hapa anarudi. Na ili kamanda aonekane kiongozi kweli, lazima asimamie maamuzi na msimamo wake. Unajua viongozi wengine wanashindwa kufanikiwa kwa sababu ya kushindwa kusimamia msimamo wake. Nimesema nataka twende hivi, maji machafu hayaondoki barabarani mpaka siku atakayopita kiongozi. Vipi? Mefahamu eh? Tayib. Falamma jawazahu huwa, alipopita ule mto kiongozi, jawazahu, alipoupita ule mto, hiyo huu inarejea katika nahari, Huwa yule kiongozi wao Talut, walladhina amanu ma'ahu, na wale walioamini pamoja naye ni watu wangapi? 4,000. Kundi zima lile limeambiwa rudini, hamustahiki, ni wanafiki. Hata ukienda nao uwingi hauna faida yoyote, faida ni msimamo. Shafahamu eh? Faida ni msimamo, sio uwingi. Hata sisi katika nchi yetu wachache hii, lakini kama tungelikuwa na msimamo wa haki na wa kweli, wallahi tungelikuwa tunalala katika ghorofa ya 70 juu huko. Umefahamu eh? Kwa hivyo jeshi limeshakatika kundi la watu 76,000, bado ana watu 4,000. Hili jeshi dogo kalu likasema kumwambia kamanda mkuu, mzee, la taqata lana alyawma bijalut, kwa hali tuliyonayo leo hatuna uwezo wa kupambana na Jaluti na majeshi yake. Jaluti ni kiongozi wa makafiri, Taluti ni kiongozi wa Waislamu aliyechaguliwa na Allah. Wanatofautiana herufi kama ya mwanzo, Talut, Jalut. Sawa. La taqata lana alyawma bijalut wa junudihi, hatuna uwezo, ay la qudrata lana ala qitali al-a'dai ma'a qaidi jaishihim, pamoja na kamanda wa jeshi lao Jalut. Fanahanu qilla, sisi ni wadogo, wa hum kathura kathirun, wao ni wengi mno, ni wengi mno. Basi pamoja na maneno haya yaliyosemwa, qala alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, wakasema wale waliokuwa na yaqini. Iyo dhanna hapo, alladhina, wale waliokuwa na yaqini, sawa eh? Alladhina yuqinuna, wale walio na yaqini, imani iliyostakiri na kuota mizizi, kwa sababu hata hiyo katika imani tunatofautiana eh? Imani inapanda na kushuka. Wakasema nini? Kam min fi'atin qalilatin, kuna vikundi vingapi vya askari wachache kabisa, lakini ghalabati fi'atan kathira, waliweza kuyashinda makundi ya askari walio wengi. Hawa wadogo hawashindi kwa sababu ni wadogo, bali wanashinda biidhinillah. Na wale wengi hawashindwi kwa sababu labda ni wengi, wanashindwa kwa sababu Mungu ametaka washindwe. Sawa eh? Ghulibati rum fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi bid'i sinina, watashinda miaka si mingi. Kwa nini watashinda? Lillahi al-amru min qablu wa min ba'du. Walishindwa, Mungu aliwatihani iwe hivyo, watashinda, Mungu atawapa neema iwe hivyo. Ushindi kushindwa kunatoka kwa nani? Kwa Allah jalla jalalu. Muda wetu umemaliza. Kam min fi'atin qalilatin, kuna makundi mangapi ya watu wachache, ghalabati fi'atan kathira, lakini biidhnillahi eh? Ay kathira ma ghalabati aljamaatu alqalila, mara nyingi vikundi vichache huwa vinashinda kuwashinda alqalilatu aljamaata alkathirata, wanalishinda kundi la watu wengi biiradati llahi wa mashiatihi, kwa kutaka Mungu. Falaisa nasru an kathrati ladui, ushindi adadi, ushindi haupatikani kwa kuwa na wapiganaji wengi. Wa innama nasru min indillah, ushindi unatoka kwa Mwenyezi Mungu. Wallahu maa sabirin, na Mwenyezi Mungu siku zote yuko pamoja na wenye kusubiri. Tunamalizia aya hiyo Walamma barazu lijaluta wa junudihi, askari wa Talut walipojitokeza na kujipanga katika safu, jeshi la Jaluti linawazunguka kubwa sana, wao ni askari 4,000. Qalu, kabla ya kuingia katika mapambano walimuelekea Allah wakamuomba mambo matatu. Jambo la kwanza, rabbana afrigh alaina sabra, tunakuomba ya Allah ile subra iwe kama nguo, tumiminie subra. Hata nimuone mtu hapa anakatwa kichwa, mie bado nisonge mbele kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Shafahamu eh? Afrigh alaina sabra, hilo la kwanza. Jambo la pili, wathabiti aqdamana, tunakuomba nyayo zetu hapa zisigeuke kukimbia, zithibitishe nyayo zetu hapa. Jambo la tatu, wansurna ala alqaumi lkafirin, tunakuomba hapa tupate ushindi kwa makafiri hawa. Tukishinda hapa imani, dini yetu, utu wetu, tutakuwa na thamani hata kwa wale waliorudi nyuma. Wanafiki wataona kwamba sisi kumbe tumejichanganya wenyewe eh? Basi nadhani tusimame. Fahazamuhum biidhnillah, wakawashinda kwa sababu Mungu alitaka Waislamu washinde. Askari 4,000 wakawashinda maelfu kwa maelfu ya makafiri kwa sababu Mungu alitaka washinde. Kwa nini? Lillahi al-amru min qablu wa min ba'du. Sawa eh? Allahumma ansurna min a'daina, Allahumma ansurna min a'daina, Allahumma a'izza al-islama wal muslimina wa adhilla shirka wal mushrikina wa dammir a'da'ana wa a'da'aka wa a'da'a ad-din wansur birahmatika juyusha al-muslimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.